Pride.
Nyota muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania Ommy Dimpoz anahisi kwamba kuna tatizo la kiufundi kote duniani, hasa kwenye suala zima la wanaume kuomba ama kutafuta wanawake wazuri wa kutulia nao katika ndoa. Ommy Dimpoz mwenye umri wa miaka 35 bila kiashiria chochote cha mke wala mtoto hata yule wa kusingiziwa, aliandika kupitia ukurasa wake wa Snapchat kwamba wanaume wengi wamekuwa wakilipata tatizo hilo la kiufundi ambalo wanaomba wake wema wa kuwaoa, lakini wanachokipata ni kina mama waliozaa na hawana wanaume. Na nukuu alichokiandika, "Sasa hivi kuna tatizo la kiufundi duniani, yaani ukiomba mke mwema unaletewa single mother." Ommy Dimpoz aliandika akimalizia na emoji ya kucheka. Ommy Dimpoz kwa muda amekuwa akikwepa kuzungumzia kuoa na kinachojulikana kumhusu ni mpenzi wake Mayamia aliyefariki miezi kadhaa iliyopita, japo pia aliweka wazi kwamba walikuwa wameachana muda mrefu tu. Mayamia alifariki dunia katika hali ambayo haikuwekwa wazi, lakini Ommy Dimpoz alikuwa mstari wa mbele kuongoza waombolezaji wengine kumwomboleza mrembo huyo. Kwa kauli yake, huenda hili ndilo tatizo ambalo kwa muda limekwamisha juhudi zake za kupata mchumba, kwani huenda amekuwa akijaribu kumtafuta mke mzuri na mwema wa kumzalia, lakini anaowapata ni wale waliozaa na hawana wanaume, kwa kimombo yaani single mothers. Lakini haiko peke yake, wasanii wengi tu waliofanikiwa kimuziki wameshindwa kupata wake wazuri wa kuishi nao licha ya kuwa na umri mzuri wa kuingia kwenye ndoa. Alikiba alijaribu hadi kufunga ndoa na mrembo kutoka Kenya Amina, lakini ndoa yake iliyotambawa na kumalizia kusambaratika licha ya msanii huyo msiri wa mambo yake binafsi kuwa kimya kuhusu hilo muda wote huo. Wasanii wengine kama Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny pia hawajawa na bahati, kwani wamekuwa katika mahusiano mbalimbali lakini hakuna tija amepata. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV Update. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.